Ehe, yep. Haikuwa rahisi lakini imewezekana. Hi guys, natumaini mpo vizuri. Mi kwa upande wangu, oh, niko salama guys. Yeah, na timu ya FC Barcelona jana imeweza kujishindia mabao 2-1 dhidi ya hii timu kutoka Uingereza, Newcastle United. Guys, mi niseme tu hii machi ilikuwa ni machi ngumu sana, ilikuwa ni machi ngumu ukizingatia Barcelona walikuwa hawana baadhi ya wachezaji kama Lamine Yamal, kama Alejandro Balde, kama huyu Pablo Gavi, na pia walikuwa hawana wengine wachezaji kama wakina Ter Stegen. Ila guys, mi niseme kwamba Barcelona haikuweza kuwa affect kwa siku ya jana ambapo waliibuka na ushindi wa bao 2-1. Kitu kizuri sana guys. Mi kitu ambacho nikuja kugundua kwenye Barcelona ya jana, walinionyesha kwamba baada ya kugawa ya kutoka sare na Rayo Vallecano kwenye juni ya tatu, mechi ya tatu ya La Liga, Hansi Flick amesema kwamba kuna kitu anapaswa azungumze na wachezaji wake kabla hawajaenda kwenye ma national teams, na alizungumza nao na wakaenda. Mi niseme guys, walichokizungumza Flick na wachezaji wake kilikuwa ni kitu kizuri na kilikuwa ni kitu sahihi na kimetiki guys. Mi niseme kwamba kimetiki, maana tangu siku hile hivi tunaiona ni Barcelona wamerudi tena, wako collective, ni Barcelona wanacheza mpira, wana press. Unaona mechi ya jana ilianza vizuri, Newcastle walianza vizuri, wana press kabisa, wana press Barcelona wakakuwa kama vile wanajikosa kidogo kwenye dakika mbili tatu hivi. Ila Newcastle sijui kama hawakuzingatia ukuu wa Barcelona au sijui nini, ila wamejishtua, washaacha kupress na Barcelona ndo ikaanzia hapo hapo. Pedri Gonzalez na Frenkie de Jong walikuwa wakiwa pale. Guys, mimi niseme utapata tabu sana, utapata tabu sana endapo utakuja kucheza na midfielders ambayo ina Pedri na ina De Jong wakiwa ni wawili wako collective. Guys, utapata tabu sana. Yeah, na mechi kwenye first half ikuja kumalizika 0-0, ambapo Barcelona mi ndo naweza nikasema kwamba hii Barcelona ukiangalia kama kwenye first half, Joan Garcia huu goalkeeper wa mpya kutoka Espanyol aliprove akaonyesha kama anaweza akafanya kitu, anaweza kasaidia kitu endapo kitatakiwa. Sio kama msimu uliopita Barcelona ilipata tabu sana kwa tatizo la golikipa, ila huu golikipa maana alituonesha kabisa kuna kakitu fulani anaweza kasaidia timu pale ambapo vitakuwa vimeshindikana. Vitambidi sasa golikipa ajioneshe yeye kama yeye. Golikipa ameonyesha kama anaweza guys. Kama first half ukiangalia unaona mpira kabisa, kuna saves ambazo amezifanya, unaona ni saves, unasema what saves, what saves guys. Yani unaona kama ni golikipa yuko makini sana. Kuna namna ambavyo pale wanaweza wakatoa mapasi, kuna zile pasi zinatoka kwa namba 2, namba 3, unaona kama ni anazifollow kabisa, anajua kufuatilia mpira unaendaje hivi, nitajiplace wapi, nitajiweka wapi, yani positional, yani anajua kujiposition guys. Unaona kama yuko vizuri. Kiufupi tu Joan Garcia yuko vizuri na Barcelona wanaweza kushukuru hicho, maana walipitia wakati mgumu sana kuwa hawana golikipa hii miezi iliyopita, ila guys, Pedri siwezi nikamzungumzia tena. De Jong walikuwa exceptional guys, walikuwa exceptional. Kitu kilikuja kuwaponza hawa guys, ilikuwa nafikia muda wanaweka pressing kwa Barcelona. Pedri hawezi kuwekewa pressing. Yani jana guys, mimi nimemwona Pedri nikasema sasa Pedri anatoka kwenye dunia gani? Ya, sitaki sisemi kwamba nataka ni compare huyu Pedri na De Jong, ila tu niseme Mtanisamee, mtanisamee, sio kuwa compare, ila tu Pedri kuna kitu fulani anamzidi De Jong. Mimi sijui nitaji explain eh. Kuna ile mipira mtu yani mchezaji mwenzako anakupatia mpira uko hivi, afu nyuma kunatokea mtu anakuja na speed. Guys, mi sijui kama Pedri yeye anamotewa, sijui kama kuna kaarufu fulani na sketi, kuna mtu amekuja nyuma yangu au wapi. Yuko makini sana guys. Ye kama anatizama hivi, wewe unakuja kwa huku, unakuja kwa huku, pap, yeye anakata hivi. Ukija kwa huku, yeye anakata hivi. Ila kuna muda De Jong vinamchanganya, wamepress sana, mtu anakuja huku, De Jong naye anakata, wanapambana, yani wanagongana sasa, gish. Unakutana amenini, ame lose ball. Ila kwa Pedri guys, hiyo ni ngumu sana. Pedri mimi sijui nisemeje. Kuna namna anacheza mpira ni pressing kabisa. Joelinton amekuja, mkimwona na Joelinton na vinguvu vyake ana explode nguvu, ila Pedri pole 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 pole, mpira chini pole pole. Pedri anampatia pap, unakuja anakupumzisha kwanza, unakuja yani ana accelerate, anapunguza. Pedri, I respect, respect. Siwezi nikakawia kwa Pedri, ila respect, respect from Kelvin. Pedri, you deserve it. Yeah guys, na wengine mchezaji wa kuzungumzia ni Jules Kounde. Jules Kounde alionyesha kiwango kikubwa sana eh? Hizi machi zake mbili tatu za nyuma kutia na hii ya jana, unaona kama Jules Kounde ame progress sana, ame progress, ameongezea kiwango, kuzingatia pia ni yeye ndo ametoa assist eh? Jules Kounde, mimi nafikiri kwamba Barcelona waombe Mungu sana wasije wakampoteza na Jules Kounde, maana itakuja kuwakwaza sana, yani itawakogotea marefu. Waombe Mungu tu Jules Kounde asije akavunjika, maana amesha progress sana hivi, ana kiwango kikubwa sana, kiwango cha kufurahisha guys. Yeah, na niseme kwamba hawa Newcastle wamekuja kujitia kwa Pedri sana, wamezingatia sana Pedri ila wakasahau Rashford, Marcus Rashford, ambapo alichezea Man U, ni mchezaji wa Man U, hata hivi yuko kwa Barcelona kwa loan wamemwazima. Na msimu uliopita alikuwa kwa Aston Villa. Alikuwa kwa Aston Villa guys. Sasa wamejipelekesha sana kwa Pedri ila wakamsahau Marcus Rashford kama anaweza kafanya vibaya ya na ni yeye ambaye aliyepatia ushindi timu ya FC Barcelona. Hatimaye guys, hatimaye amefunga bao lake la kwanza official katika official games za hii timu ya Barcelona, yani ndo bao lake la kwanza, na sio bao la kwanza tu, ameweza kushinda double. Bao la kwanza, double ya kwanza. Yani hivi Barcelona kila mechi ina mtu ambaye atapata double. Guys, mimi niseme tu kwamba Barcelona wanaonyesha mchezo mzuri. Yeah, mnaweza mkasema eti walifunga bao ndogo eti nini? Ah guys, no, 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 no. For that I'm not sure that Barcelona wamefunga goli ndogo. Wamefunga ipasavyo. Vile ndivyo vitu vilikuwa vinapaswa kufanya, kwa sababu Newcastle ni ngumu guys. Afu Newcastle ni timu ambayo inaweza taka kupress hata kwenye dakika ya 120 au sijui niseme wanaweza kacheza hata 150 dakika hawajachoka. Yaani wanachoka ila wana nguvu fulani. Mimi niseme tu guys, Barcelona wameonyesha mechi nzuri sana. Respect kwa Flick, respect kwa wachezaji wake, respect sana. Mimi niseme tu guys, nimalizie hapa, sina mengi ya kusema, na wote anaambia kwenye comment umeionaje hii Barcelona ya jana ambayo ilicheza na hii timu ya Newcastle kwenye Champions League UEFA first game.
Utanambia maoni yako, na kama ulimaliza video yote guys, usisahau kutia emoji ya moto, ishara kunionyesha kwamba umetizama video yote mpaka ukaimaliza. Hii itanifurahisha guys, ukisubscribe na ukiweka emoji ya moto ili nione kama umemaliza video yote. Hi guys, napenda sana.